Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante. Asante kukuwa mwanafamilia na mtazamaji wa Bongo Vevo. Habari za utekwaji wa watu zimekuwa zikisikika mara kadhaa, ingawa serikali yetu pendwa na jeshi la polisi wamekuwa mara nyingi wakifanya juhudi za kuweza kupambana na swala hili la utekwaji wa Watanzania wenzetu ili kumaliza kabisa, kwani kumteka mtu ni kosa kisheria na kila mtu ana haki ya kuishi kwa uhuru na amani kwenye nchi yake. Tumezipata taarifa mbaya hivi punde kuhusu Mo Dewji. Habari tulizozipata muda huu mfupi ni kwamba leo tarehe 11 mwezi Oktoba majira ya asubuhi, inadaiwa bilionea Mo Dewji ametekwa na watu ambao hawakufahamika alipokuwa anaingia gym pale Colosseum Hotel. Taarifa awali inasema Mo Dewji ametekwa alipofika tu hotelini hapo akiwa anataka kuingia gym. Walitokea watu ambao hawakufahamika wakamteka na kupiga risasi juu na kisha kuondoka naye pasipojulikana. Mo Dewji ni mfanyabiashara bilionea mkubwa akiwa anashika nafasi ya tajiri wa 1500 duniani anayemiliki zaidi ya dola bilioni 1.5, akiwa hivi sasa inadaiwa ni tajiri namba 16 Afrika nzima na tajiri namba 1 Tanzania. Pia alikuwa mbunge wa Singida mjini tangu mwaka 2005 mpaka mwaka 2015. Tajiri mwenye umiliki na hisa katika klabu ya mpira ya Simba Sport Club, mmiliki wa Mo Dewji Foundation na rais wa Metal Groups, ametekwa na kupelekwa pasipojulikana. Kamanda wa polisi wa Dar es Salaam, Kamanda Mambo sasa amethibitisha tukio hili na kusema kwamba hivi sasa wako eneo la tukio kwa uchunguzi zaidi. Sababu ya Mo Dewji kutekwa bado haijajulikana. Mtazamaji na msikilizaji wa Bongo Vevo, usikae mbali na Bongo Vevo, tutawaletea taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili. Asante.